Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Makubwa. Haya, wewe kilichokuleta hapa umesahau nini? Yaani nyumba hii imebadilika nini? Wewe uliiona hii nyumba wewe kama kituo cha polisi wewe unaiogopa?
Shikamoo Biaja.
Hey, eti biaje shikamoo. Yaani leo hii wewe unaniona mimi wa heshima sana. Au mimi unaniona wa thamani sana wa kuniamkia? Yaani wewe ulishindwa wewe kuja kunitembelea tu mimi. Tangia nikupeleke kule kwako unakuona kwa maana kwako wewe. Lakini mimi ukaniona mimi kama kitu gani? Yaani hata salamu wewe kwako wewe ilikushinda. Sasa hivi nimebadilika nini? Au nyumba hii imebadilika nini?
Biaja, naomba unisamehe, nisikilize basi.
Sina haja ya kukusikiliza. Na wala sina mpango na wewe na wala sikuhitaji moyoni mwangu. Yaani nimefanya kukutoa na huna thamani.
Najua Biaja, nimekuja hapa kwa ajili yako na kuomba. Biaja, naomba unisamehe.
Yaani mimi sina msamaha na wewe. Yaani ungetaka nikusamehe mimi, basi ungeniona tangia mwanzoni, ungeniona mimi mtu. Mimi nimekutoa huko nilikokutoa huko, nikakuonesha thamani zangu zote, nikakupeleka pale ulipo. Lakini wewe ukaona mimi sina maana yoyote. Jada.
Biaja, naelewa. Ndio maana nimekuja kwako hapa. Najua una thamani sana kubwa sana kwangu. Naomba unisamehe.
Leo hii unanijua mimi nina thamani kubwa kwako. Lakini kipindi nakula starehe zako, good time zako kule, mimi nilikuwa sina thamani. Tena unaweza ukapita nje hapo hata salamu na mimi huna, nafanya kusikia pa watu.
Biaja, usifike hata huko. Na jambo la kuongea na wewe ni jambo kubwa. Naomba unisamehe.
Yaani wewe ungekuwa mimi unanionyesha heshima zangu na kunipa thamani. Yaani wewe usingekuwa unanidharau Jada. Jada wewe unajua mimi mwenyewe nilipokutoa na wala ukuwa hivyo wewe. Nimeamini kweli unaweza ukanitoa mtu kijijini akafika hapa mjini yuko nzuri kapendeza akakuona huna thamani. Ndio wewe unanifanyia mimi mambo yasiyokuwa na maana. Yaani nilijua hapa wewe utokanyaga tena.
Biaja, Biaja, naelewa una thamani kubwa sana kwangu. Naomba nisikilize. Ni jambo kubwa. Na sina mtu mwingine wa kuweza kumwambia hili jambo zaidi yako wewe. Na ndio maana nikaja kwako. Tafadhali.
Ehe, Tunu, niambie.
Safi.
Mzima?
Mzima sijui wewe.
Umependeza.
Asante.
Mambo ya weekend nini?
Weekend wapi shoga yangu? Sisi kazi zetu hazina hata weekend. Utasema ni madokta na manesi. Kila siku tupo kazini.
Lakini ndugu yangu, bora mkono uende. Maana wengine wanazitafuta hata hizo hawazipati.
Kweli shoga yangu. Basi mimi naona Tatu atanichelewesha. Kwa naomba nikuachie hii funguo. Akija tu utampa.
Okay, haina shida. Wala usijali.
Alafu shoga yangu, hivi unaanzaje kumwambia msichana wako mambo yako ya ndani?
Mambo gani?
Mambo yako yoyote ya ndani. Unamwamini vipi? Kwani hauna mtu mwingine kumwambia?
Shani huyu unayemjua mimi ndio unayemzungumzia wewe?
Wewe unavyofikiri hapa mimi namzungumzia Shani gani? Mimi naye tuna ugomvi?
Sidhani. Shani hawezi kufanya kitu kama hicho. Mimi Shani namwamini sana. Unajua Shani? Shani ni kama mdogo wangu. Shani kama mshauri wangu. Shani ni msiri wangu. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi.
Huyo Shani mdogo wako, huyo Shani msiri wako. Kila siku anakuja kukutangaza huko. Sasa wewe endelea kumwamini eh?
Shani sio rahisi. Mimi Shani namjua wewe. Wewe utakuwa labda umeambiwa na mtu, wewe ndio umekuja kuniambia, lakini kwa Shani, wewe Shani hawezi kusema vitu kama hivi.
Aya, Shani hawezi. Basi hiyo funguo yangu akija Tatu naomba utampa.
Hilo ndio loliacha.
Aya, mimi naenda.
Haina neno nitampa. Shani, wewe sio rahisi.
Haya, mimi nimeshakusamehe na kusikiliza hicho ulichoniitia.
Sawa mama, asante kwa msamaha wako. Nimefurahi sana kwa kweli. Sana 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 sana. Asante kwa msamaha wako.
Una jambo lipi ulioniingiza nalo mimi ndani? Una mazungumzo na wewe mama? Ndio uliongea hapo nipate kulijua.
Swala ambalo limenileta hapa sio swala jingine.
Kuhusiana na swala langu mimi la ndoa. Nimepata mtu anataka kunioa, kutoa barua na kutoa mahari kabisa. Na sina mtu mwingine wa kuweza kukimbilia zaidi hapa kwako. Maana wewe ni zaidi ya mama kwangu.
Wewe uko serious na mambo haya, unataka kunivuruga tu akili yangu Jada.
Mama, si ndio maana nimekuja hapa kwako.
Kwa hiyo bwana huyo yuko tayari kabisa kukuoa.
Mama, sio kwamba yuko tayari. Hata sasa hivi hapa.
Shughuli yenyewe inafanyikia pangu hapa.
Wewe ndio mama mwenye shughuli.
Ah, dada mitimanu we. Yaani unajua umejua kunifurahisha.
Ndio hivyo.
Haya, mali wanaleta saa ngapi, muda gani? Maanake nipate kujua.
Nimekuja kwanza hapa kwako ili nipate kusikia neno lako, maana wewe tena ndo mtu wangu wa mwisho, ndo mama yangu, ndo mlezi wangu. Ukisema chochote kile kinafanyika, hata sasa hivi kama nilivyokuambia.
Yaani wewe Jada, waje, yani hata wakaja sasa hivi, yani wasipoteze muda. Unaujua mtaa huu. Wakisikia mambo ya ndoa ndo wanafanya kupakanyagia hapo hapo. Yaani waje hata sasa hivi, mimi niko tayari, mimi ninakupokea, yani napokea ndoa hiyo, napokea na mahali hiyo. Yaani nyumbani kwenu kwa mimi nafanya kutoa taarifa tu. Jamani, mtoto huyu nimemuozesha. Kilichopatikana ni hicho kwamba yeye ukaja wa bibi, si ukaja wa babu, mimi ninafanya kuutuma nyumbani penu. Yaani mtoto huyo umejua kuniheshimisha jamani mtaani hapa.
Usijali mama, usijali, kawaida tu.
Wewe waambie waje, niambie muda gani watakuja au dakika ngapi watakaa waje hapa. Wewe shughuli hiyo imepata mwenyewe. Yaani wewe kweli una baya.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Kwa hiyo mama ndo hivyo. Watu ndo kama hao waweze kuwapokea, shughuli za kufanyika nipate kuolewa.
Sasa kweli mwanangu, kuwapokea watu sio kazi. Kazi si unajua tena mwenzangu mimi jinsi nilivyo hapa ndugu yangu, sasa hivi mambo yangu yamelegalega, nafanya kuungaunga na napata kula na wenzio. Haya watu wao mimi nitawalisha nini?
Mama, swala la kula mbona halina shida? Yaani halina shida kabisa.
Yaani wewe umejipanga.
Wewe tu useme tu shilingi ngapi, unataka shilingi ngapi watu wale, kama ni chai, kama ni mchana, kama ni yani chochote.
Sasa siwezi kukutajia hela, maanake sijui watu wao wanakuja wangapi. Haya naweza nikakutajia leta shilingi 3,000, kumbe wanakuja watu 20 hapa. Si nitazalilika?
Sidhani kama ni watu 20. Nadhani ni watatu hivi wawili, sio wengi.
Ah, basi 10,000 tu inatosha.
Mama, 10,000.
Hey, sasa tutafanyaje tena? Wenyewe ndo jambo lishafika machoni hapo. Ingekuwa mimi nina vyangu vya kuongezea ningesema haya, wewe toa shilingi 5,000 mimi nikatoa karibia shilingi ngapi waka madikodiko.
Haya sawa basi, ngoja nikupatie hiyo pesa ili uweze kufanya mambo yako, maana nakujua mama shughuli.
Mimi sina dogo. Yaani mimi sina dogo.
Hii nadhani itatosha.
Hii.
Yeah. Utaandaa chakula, ingine kibakia, mambo yako ya nyumbani na watoto wako.
Kwani Jada umepata ofisa? Manake nimetaja 10,000 mwenzangu umenipa mishindo mingi.
Mama, nimekwambia tulia, mambo kidogo kidogo.
Eh? Haya, basi inabidi sasa uongee nao kwenye simu, wapigie au uende ukawahimize waje.
Sasa hivi inabidi niondoke niwahi.
Yaani nenda mwanangu, wahimize watu wao waje, wasichelewe jamani. Mimi najua mimi mtaani hapo mimi hawanipendi Jada, ukisikia mimi nina jambo langu lazima watalitolea macho.
Haya mama, basi acha mimi niwahi.
Ah, wai wewe mbona unapoteza muda? Koku! We Koku we! Yaani mbwa huyu kwa kupenda kujizululisha anajua hili. Sasa wewe nitumie shilingi 10,000 yote ya nini? Hapa ninatumia shilingi 3,000. Naenda kununua mandazi ya 100 100 na wawekee hapo na chai. Naenda kununua maziwa ya unga tuna kidogo ya shilingi 2,000. Buku hilo la mandazi utakunywa chai. Yaani Jada kukaa kote uko kimya. Nikasema mtoto huyu mimi kanizalau kanisusa, kumbe kaenda kuniletea riziki ndani.
Shege.
Ah, niambie mmeona lini na babangu?
Kwa unafikiri muda mrefu? Sio muda mrefu sana.
Umewezaje kuishi na mtu mzima kiasi hicho?
Wewe Hamisa, usinistaajabishe mimi.
Yaani sisi tuliridhiana na ukiangalia mapenzi hayana umri.
Wacha.
Mimi muhimu babako ananiridhisha tu.
Mmefunga ndoa?
Siku hizi kuna ndoa. Si tulichukuana tusogea tukae basi.
Mmechukuana?
Unashtuka nini? Yaani ngoja nikwambie, labda hujanielewa. Mimi wakati nakuja humu nilikuja kama msichana wa kazi za ndani. Lakini baadaye tukapendana, tukaridhiana, tukakubali tuishi kama mke na mume. Ndio hivyo.
Lakini semeni mama yangu, samahani lakini.
Usijali.
Hivi wewe unawezaje kumshauri yule mzee kuhusu maendeleo na kila kitu?
Nimshauri kuhusu nini wakati mtu ana maendeleo yake?
Kwa hiyo wewe una kazi gani kama mke hapa ndani?
Nicheke niongeze davya mie. Yaani wewe Hamisa, usitaki kuniambia kwamba umri huo uliokuwa nao hujui kazi ya mwanamke kwa mumewe. Si mtu mzima wewe tena, na wewe mwanamke na umezaa. Mimi bibi, kazi yangu kuhakikisha namridhisha bibi ananogewa unogo.
Bas, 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 bas. Bas mama, nisamee mimi. Si mimi.
Hamisa.
Beba.
Ah, mwanangu mimi natoka kidogo na kunyoshosha miguu. Kwa utabaki na mama yako napiga piga story hapo.
Umependeza lakini babangu HB wa zamani.
Ah, asante asante mwanangu, unajua uzuri na unachangia pia. Hiyo mchezo.
Kwa hiyo wewe mzee Korongo, yaani hapa umemuona mwanao tu, mimi hapa kisiki huniaji.
Eh. Ah, basi nawe semeni mke wangu, huna dogo. Alhabib, mke wangu. Natoka tunapasikana kidogo, sawa.
Haya, usichelewe mume wangu.
Kuwa na amani, nakupenda. Hamisa. Chiku.
Be.
Baadaye.
Sawa baba.
Haya.
Ah, ndugu yangu mimi nimekuita na jambo langu na swala langu ambalo limenifika hapa. Kama unavyonijua mimi, ndugu zangu, sitaki kuwashirikisha mambo yangu yoyote yale. Uwaga mambo yangu nayafanyaga mwenyewe jeshi la mtu mmoja. Safari hii alivyokuja mambo haya ya binti yangu yule, si unajua mabinti binti zangu hao wa kazi, mmoja amepata mchumba, amepata bwana huko katika heka heka zake kwa za kazi. Anaambia, mama, mimi nimekuja bwana, nataka mimi nifanyaje, nataka niolewe na mtu wa kunisimamia mimi, harusi yangu ni wewe, sina mtu mwingine. Nikasema hilo limepita, lina shaka. Alivyoniachia mshindo ule, mimi nikasema haya mambo nayafanyaje? Mimi mtoto wa kike siwezi kupokea mahali, na wanasema wanakuja leo hii kuja kuleta hizo mahali.
Sawa sawa. Sawa.
Nikasema nina udugu wangu pambe, na udugu wangu kila jambo analiweza la hapa mjini. Nimekufikiria wewe.
Kwa hiyo kula imeniangukia mimi.
Yaani
Ehe.
si unajua riziki kupeana.
Ni kweli, ni kweli.
Nikasema riziki hii nimpe huyu ndugu wangu.
Sawa.
Sasa wewe katika vipengele vile utasimama kama nani? Kama mjomba.
Sawa.
Mimi nitasimama kama mama.
Sawa.
Naomba unisaidie ndugu yangu, usinizalilishe.
Basi haina shida. Sisi kwa upande wangu mimi nitaifanya hiyo kazi vizuri. Lakini sasa twende kwenye mambo ya nani sasa, kwenye nchuruku.
Sasa wewe tatizo lako nini?
Tupatane kabisa. Watu wanasema mapatano changamkavu. Tukaenda baharini kuvua. Sasa tukapatane kwenye maji tena.
Hey. Ila na wewe nawe kwenye michezo ya hela wewe. Yaani mpaka mimi nimeamua nikuite tuje tulifanye kazi, ujue mimi nimejizatiti.
Sawa.
Ili jambo tukishalifanya salama salmini likaisha, mimi nitakugea hela. Wewe niambie tu nataka bei gani?
G G G G G. Wow. Hapa jamani, mtoto ameumia. Pole sawa.
Inauma, inauma.
Pole mwa mtoto mzuri. Dada anacheza na mtoto wake.
Oh no.
Wapi?
Kama.
Dudu.
Dudu.
Dudu. Yuko, mwambie toka.
Toka.
Mwambie toka hapo.
Toka.
Wewe. Mwambie toka.
Toka hapa. Toka. Aha. Hapa, hapa. Pa. Jamani pole. Mkiuchu wangu ameumia jamani.
Hapo.
Shikamoo bibi.
Shikamoo bibi.
Mnamwona Zizi? Umemuumiza mtoto. Eh? Unacheza naye au nimekuweka hapo muumize?
Hapana bibi, mtoto ameumia muda mrefu, leo tu ndo ananionyesha sehemu ambayo alishaumia muda.
Amejigonga tena. Mchezo gani unacheza nao? Eh? Huna kazi yoyote. Umekaa hapa ni unafurahia makochi tu. Eh? Wajukuu zangu nawapa tabu kweli kweli. Sasa ondoka. Ondoka nakwambia. Isabela atacheza nao. Nimekuweka hapo tu wajukuu zangu, sio kuwaumiza umiza.
Bibi hapana, hata Cutie alikuwepo hapa, sijamuumiza mtoto.
We una kitu unasemaga ndio. Huna hata kitu kimoja unachokubali. We haja yako kila ukiambiwa wewe unataka anayesema asiwe na point. Sasa nakwambia ondoka. Ondoka. Isabela nani? Utacheza na watoto. Ah, kitoe. Kukaa tu kwenye makochi kustarehe tunaona raha. Kama unaona huna kazi hapa suka kaoshe choo huko. Ah, na sogea hapa. Ucheze na watoto. Uhakikishe unawazoea hawa watoto. Eh? Si umemwona alivyomtoa? Angalia watoto. Si unaona hivyo anafurahi, anacheza na wewe. Yeye alikuwa anawaumiza umiza tu. Halafu sikiliza.
Kuumia.
Wewe sasa uzoee kweli kweli. Kazi zote za hapa nyumbani usifanye. Wewe ndio una uchungu wa watoto bwana. Wewe unajua mtoto anavyolelewa, si ndio? Halafu asubuhi vile ukisikia tu bwana mkubwa ndio anakwenda kazini, sawa, unakimbia, unakuja kumtegea chai. Vile anarudi tu ukisikia gari, upesi sana, unampokea mkoba ule, upesi sana, unampeleka kwenda kula chakula. Yaani ufanye hivyo, ufanye hivyo mpaka aone tofauti alivyokuwa amezoea kulelewa na hawa washamba hawa na wewe. Bwana, kazi nimekupa, ukikosea utaniuzi. Hebu niambie, utafanya kitu kweli?
Tafanya mama, tafanya.
Watoto angalia wanavyokupenda watoto.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,